Leo nimekuja kumtembelea mdogo wangu Azizi baada ya kunipa off kuniambia brother, nilikuwa Japani, nimeenda Dubai kuleta vifaa vya ma BM2. Sawa. Nikamwambia mdogo wangu sitaki uongo. Unajua mafundi gereji wengi waongo. Sasa leo nimekuja kuhakikisha mwenyewe. Mdogo wangu Azizi, kweli. Unaona balaa lake? Hii ndio balaa la Azizi kutoka Dubai. Kwa hiyo sasa hivi lete BM yako yoyote. Unaona mambo haya? Unaona mambo haya? Na yeye bana, hii inaenda mpaka juu.
Hadi juu kabisa.
Mpaka juu kabisa. Kwa hiyo ukishapeleka hivi ndio unaangalia nini?
Tunafanya inspection ya gari yote chini.
Inspection. Tunafanya inspection ya gari yoyote chini. Inaitwaje?
Inspection.
Inspection ya gari yote chini.
Diagnosis, kila kitu.
Diagnosis kila kitu. Kwa hiyo hapa tunajua nini kilichoharibika.
Hii inaitwa physical diagnosis.
Eh bana, hili ndio balaa mdogo wangu Azizi kurudi Dubai. Hapa kweli nimeelewa ulifuata vifaa Azizi. Manake mwaka jana ulikuwa huna mambo haya. Haya ndio mambo ya kidigitali sasa. Tajiri unajiangalia gari yako yote kama ilivyo. Kama unakwenda kupimwa mafua. Naingia mwenyewe chini. Bwana usilishushe bwana.
Wewe ndege lock, wewe ndege lock, wewe ndege lock.
Kesho kutwa na kwa mkuu wa mkoa. Azizi. Bwana Azizi kalogwa nini?
Hapo tayari.
Eh bwana, hili ndio balaa la Azizi za kwenda Dubai. Hii ndio faida ya Dubai. Yaani tuna spare zote unazozijua wewe. Gari yako inaangaliwa diagnosis, sijui nini, yani kila kitu.
Hii inaitwa physical inspection.
Inaitwa nini?
Physical inspection.
Eh bana, hii inaitwa physical inspection.
Physical inspection.
Physics.
Tunakagua bushi zote, gearbox oil, engine oil, kila kitu.
Wewe fundi njoo, njoo hapo uniangalizie. Njoo, gari yangu nasafiri sana.
Isa njoo.
Njoo. Eh bana, hii ndio inaitwa physics inspection.
Yeah, hii exhaust yako kama unavyoiona, kama unakula masega hapo unaona.
Hapa kama amekula masega naelewa hapo. Kwa hiyo hapa masega yapo hapo.
Unaona, kama kuna leakage yoyote ya oil hapo yapo. Kama kuna leakage yoyote ya oil yote unaona.
Kama kuna leakage ya oil hapo unajua.
Kila kitu kiko
Oya, huyu ndio Azizi sasa. Matajiri mko mnabisho, Azizi hana shimo la kuangalizia gari. Watu sasa hivi wanaenda kisasa. Mambo ya shimo huko Buguruni Ilala, mshamba. Unaona mambo haya? Washamba ndio kweli nakwambieni, washamba Buguruni Ilala. Unaona mambo haya? Hatuna mambo ya kuchimba chimba. Mambo kidigitali. Kwa hiyo hapo unaangalia kila kitu.
Kague gari hapo.
Kagua gari hilo.
Brake, kila kitu.
Kila kitu, brake, kila kitu. Njoo kwa Azizi. Nimeona na lingine umeliweka, njoo. Njoo, sema tutagombana kwenye hela. Ndio nakwambia mapema. Bana, sasa hivi katimia mdogo wangu jamani, mje. Mje na gari halikai. Maana gereji zingine ukienda gari inakaa siku tatu, siku nne. Wewe mtu kaita gari la milioni 200 unamwambiaje kesho una akili? Sasa hivi gari hapa hazikai. Mashine nyingine huku njoo. Kweli mdogo wangu nimekubali Dubai ulienda kuleta vifaa.
Matengenezo yanaendelea pia kama unavyo.
Na matengenezo yanaendelea, nasikia umenunua. Sasa kwani hutaki watu useme wajue? Unaona balaa? Hivi vyote ndio vifaa vilivyokuja navyo Azizi kutoka Dubai. Hii, yani sio ukileta gari moja mpaka imalizike, hata ziwe tano zote zinanyanyuliwa. Yaani mdogo wangu umetimia, hongera sana.
Shukrani.
Eh bana, Azizi huyu sio Azizi yule wa mwaka jana. Huyu kabadilika sasa hivi yuko kidigitali. Angalia gari lilivyokaa juu kule. Angalia gari kule, mambo ya kisasa. Mambo ya kisasa. Sisi tunachimba chimba mashimo kama Buguruni.
Kuna mashine ya kubadilisha gearbox oil, mashine ya kupress bushi, mashine ya kubadilisha engine oil, mashine zote zipo.
Kuna mashine ya kubadilisha gearbox, kuna mashine ya kupress bush, kuna mashine ya kubadilisha engine oil.
Ya kubadilisha engine oil, diagnosis ndo zipo za kutosha, BMW yenyewe.
Diagnosis ndo zipo za kutosha. Wengi ma BM yanakaa sana ndani, vitu vidogo tu. Lakini huyu kaenda Dubai kaleta vitu vyote. Yaani sio ukija hapo uambie eti tuma Dubai, viko hapa hapa. Tuna ofisi, tuna spare, tuna kila kitu.
Kwa kazi inaendelea kama.
Kazi inaendelea kama kawaida huko. Vijana wako busy. Alafu sasa labda nikwambie nilichogundua sasa hivi. Gereji wawe vijana wadogo 22, 23. Sio gereji unamchukua mtu fundi ndevu kaa Yuda. Gari lako litakaa sana. Kwa sababu huyo kashatembea sehemu nyingi. Waganga wengi anawafahamu. Unaona vijana wadogo wale. Wale hawana hata familia, ndio inatakiwa fundi awe hivi. Sio fundi gereji ana familia. Hivi ataliwaza gari lako ache familia yake. Wewe una akili kweli? Angalia fundi gereji hapa. Vijana wadogo miaka 22.
Wow, meza.
Hawa ndio mafundi wanaotakiwa. Fundi gereji eti ana familia. Kweli aliwaza gari lako ache familia yake? Wewe una akili. Unaona? Wote masingo jump jump no position. Wakitoka hapo wanarudi chuo. Wewe kichogo umenyoa pangi kama polisi. Huyu Mchaga huyu. Akitoka hapa anarudi chuo. Njoo kwa Azizi, kila wote watu wa kaskazini Wachaga wana hela. Na hapo akitoka baadaye wanaingia darasani chuo. Sio fundi anaanza kukuambia na kakijitonya masubu. Wewe badilisha mfumo. Mdogo wangu unaweza sana. Dubai kweli imekubadilisha.
Shukrani sana.
Dubai imekubadilisha. Pambana.
Hivi ngoja kwanza, mbona bosi wako haleti magari huko?
Nani?
Bosi wako hawa wana magari ya Ulaya.
Isa bosi bwana. Isa anaga hela bwana. Unajua wewe tutagombana bwana. Sasa si bora wewe mdogo wangu unanipanga milioni 2, Isa ana hela sasa. Unanitajia mtu dalali saa 12 kaamka kana anauza chai. Wewe vipi Azizi? Wewe ndo tajiri Azizi, unafanya biashara unatengeneza magari.
Unamtaja Isa anakaa chini ya mwembe.
Ah, mimi nilikuwa nauliza kama analeta service marange manini.
Ana magari Isa kuletea magari, ana magari. Tajiri anamtaka saa 12.
Jezi vipi hiyo sasa Doto?
Eh?
Jezi vipi? Mbona kama mimi naipata wapi?
Jezi nitakupa hii special nalipwa na kampuni Wasafi Bet wananilipa. Ndio maana nimevaa hivi tangazo hivi.
Mimi naipata wapi?
Nitakutafutia mdogo wangu, nitakupa. Eh bane, tumekamilika sasa hivi. Usisite kuja. Chochote ndio chuulize ofisini. Mambo ya kupigana simu sio kitu fulani kipo. Ah, njoo ofisini, njoo hapa kwa jengala letu la spare, kila kitu kipo. Kashatimia mdogo wangu, sasa hivi tuko vizuri. Lete gari lako, hatuna mambo ya mashimo. Unaona gari? Gari unaiona kila kitu pale, kama kuna mafua, mguu kidogo umeteuka, vitu vyote unaviona pale vya kisasa. Huyu ndo Azizi International. Kwa hiyo tumebadilisha mfumo na bado tuna spare nyingi. Ukitaka kufanya sijui mnasemaga nini modification nini?
Modification yoyote.
Modification, kubadilisha hii kuweka hii bumper, vitu vyote anavyo.
Nataka kubadilisha engine gari kama ina shida ya engine, ina shida ya engine, gearbox, issue yoyote ile.
Unasikia?
Kikubwa tu hiyo gari ya
Wengi mnakaa kaa sana huko Malamba Mawili, magari yenu yanaharibika sana magearbox. Njoo hapa. Wengi matajiri mnakimbia Malamba Mawili. Unajua mtu mimi akiniambia nakaa sala sala si ugoba mwisho, namuona muoga na maisha. Wewe unakaa sehemu mpaka ufike mjini ushakwepa nyoka, vilema, bodaboda, una akili wewe. Alafu unajiita tajiri. Tajiri anakaga Malamba Mawili. Njoo mdogo wangu. Njoo kwa Azizi.
Simu nyingi.
Haya ndio mambo ya kisasa, unaona? Hapa naweza nikakaa hata wiki, lakini gari hapa sisi hatulazi. Hapa lete gari lako tunakutoa leo leo. Sawa? Lete gari lako leo leo tunakutoa, tunakupa majibu. Sawa, wewe dalali mkaa pembeni. Biashara nyingi unaona. Wewe vipi bwana mgeleji unatoa mambo ya dalali babu?
Vipi kwa mimi si tajiri yangu bwana.
Madalali utajua cheki wananenepa ovyo. Hela zao hazina akili, zinaingiaga ovyo ovyo. Dalali sio Mlimani City. Unaona mambo hayo? Haya ndio mambo ya kisasa. Haya ndio mambo ya kisasa. Gari haikai hapa. Sio unaenda sehemu unaleta gari lako la milioni 300 unaambiwa njoo kesho. Wewe mwenyewe lazima usite. Lazima umwambie bwana nije nikalale nalo. Hapa unachukua unaondoka. Changamka Azizi, kipindi chako hichi.
Karibu sana.
Eh, haya njoo sasa tugombane kwenye mambo ya hela. Ya, jasho linanitoka.